Karibu katika habari za kimataifa. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina. Mamlaka nchini Hispania zinasema idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko nchini humo imefikia watu 95 baada ya mvua kupelekea sehemu kubwa nchi hiyo kufurika. Kulingana na huduma za dharura katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, mji wa Valencia ndio mji ulioathirika zaidi, huku watu 92 wakifariki dunia katika mji huo pekee. Miili mingine miwili imepatikana katika eneo la jirani la Castilla La Mancha, huku mtu mmoja akifariki katika mji wa kusini mwa Malaga. Dazan kadhaa za watu bado hawajulikani walipo, huku maeneo kadhaa yakiwa hayawezi kufikiwa kutokana na mafuriko hayo. Waokoaji wamepata wakati mgumu kuyafikia maeneo yaliyokumbwa na mkasa huo kutokana na mafuriko au njia kufungwa. Kulingana na kikosi cha polisi cha Guardia Civil, karibu watu 1200 wamekwama mabarabarani kwa zaidi ya saa 24 katika eneo la Valencia, ambako yapata magari 5,000 ikiwemo magari madogo na mabasi, malori hayana njia ya kupita. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametuma rambirambi zake akielezea vifo vilivyotokana na mafuriko haya kama hali ya kusikitisha. Von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya uko tayari kusaidia kwa kushiriki kwa misaada ya kiutu na kusaidia pia kwa picha za satellite. Afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa amesisitiza umuhimu wa kusitisha haraka mapigano katika ukanda wa Gaza na kuitisha suluhisho la mataifa mawili, huku akionya kwamba hali katika Mashariki ya Kati ni hatari zaidi kuliko ilivyokuwa katika miongo iliyopita. Katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Mashariki ya Kati na suala la Wapalestina, mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya michakato wa amani Mashariki ya Kati amesema eneo hilo liko katika hali ya hatari iliyomithirika. Alisema ikiwa hakuna hatua itakayochukuliwa, haitawezekana kimsingi kuibadili hali inayoendelea sasa katika ukanda wa Gaza. Riyad Mansour, mwangalizi maalum wa mamlaka ya ndani ya Palestina katika Umoja wa Mataifa, alisema vita vya Israel katika ukanda wa Gaza vimewatumikiza Wapalestina wengi waliopoteza makazi katika hali ya kukata tamaa, huku umma mzima wa kaskazini mwa Gaza ukikabiliwa na kitisho cha kifo. Aliwakosoa Israel kwa kutoheshimu sheria za kimataifa kwa kuvunja sheria za Umoja wa Mataifa. Na hatimaye shambulizi la Urusi mjini Kiev usiku wa kuamkia leo limejeruhi watu 9 ikiwemo wasichana wa umri wa miaka 11. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa Ukraine wakati Urusi ikiongeza mashambulizi yake ya kutokea angani dhidi ya mji huo wa Ukraine. Maafisa wa mamlaka ya jiji na wahudumu wa dharura wamesema moto mkubwa ulizuka ndani ya jengo la ghorofa 9 katika wilaya ya katikati ya shule ya chekechea ilikuwa imeharibiwa. Meya wa mji wa Kiev, Vitali Klitschko, amesema mabaki ya drone iliyokuwa imeharibiwa yalisababisha uharibifu huo. Jeshi la anga la Ukraine limesema limezitungua drone 33 kati ya 62 zilizorushwa na vikosi vya Urusi katika maeneo 10 na katikati mwa mji wa Kiev. Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa upande wake imesema imefanikiwa kuziangusha droni 23 za Ukraine usiku wa kuamkia leo zilizokuwa zimevurumushwa katika himaya ya Urusi. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.